Kusagisha. Yeye alikuwa anasagisha mashine huku Uzunguni.
Okay.
Hapa Iringa mjini.
Iringa mjini upande wa Uzunguni.
Ndio, mimi nilikuwa nipelekwa kule Ilula. Hapa Mtua.
Okay.
Basi baada ya hapo ndio baada ya kucheza dili hiyo tukaondoka wote tukaenda Chunya.
Chunya.
Kwa hiyo tuliondoka pale na mabasi yale ya railway.
Okay, ya railway.
Tulitegea basi linalotoka Dodoma, basi tukasubiri pale Iringa, tulilala guest, hela ya guest ilikuwa shilingi 50 kipindi hicho, shilingi 50. Kumbuka mimi nina 1000.
Una 1000.
Nauli kutoka Iringa mjini mpaka Mbeya ilikuwa shilingi 300.
Okay.
Kutoka Mbeya mjini kwenda Chunya ilikuwa shilingi 400.
Okay. Ase.
Kwa hiyo tu hiyo buku ilinifikisha.
Aha.
Niliingia Mbeya
Ulibaki na change kidogo.
Ni maana yake niliingia
Na si mko wawili?
Na yeye alikuwa na nauli yake.
Na Kwake. Ah, sawa.
Kwa hiyo tulivyofika Chunya kule basi tulifika tuliingia kama saa 2 usiku pale Makongolosi.
Makongolosi.
Makongolosi. Maana yake Chunya tuliingia kama mida kama hii saa 12.
87 hiyo, 1987.
Ndio, 88.
88 sasa.
Ndio.
Ah, okay.
88. Ilikuwa mwezi wa 4 nakumbuka mpaka tarehe.
Aha.
Manake nilitoka mimi hapa mchana na mabasi ya kutoka Kidabaga mchana ya saa 6. Sababu jamaa alikuja akanikurupusha tu kwa sababu mimi nilikuwa nimeenda kanisani. Akaja na basi la saa 6 ile kupita hapa Kilolo. Manake nakwenda Kidabaga alafu ninarudi saa 8.
Okay.
Akasema bwana twende zetu Chunya.
Okay.
Kule kuna kaka zako kuna nini? Nikasema kweli.
Okay.
Kwa hiyo basi tukaondoka jioni ile tukaenda tukalala Iringa mjini asubuhi saa 12 tukaunganisha mabasi ya kwenda Mbeya.
Okay.
Tulifika kule saa 8, saa 8 tukaunganisha magari ya kwenda Chunya mpaka Makongolosi, tukaingia saa 2 usiku Makongolosi.
Aha.
Kwa hiyo
kina nani sasa kawapokea kule?
Pale tulifika Makongolosi, mji wenyewe hatujui, ndio tumefika.
Kwa wakati huo wote mnakwenda kule, mjui nani atawapokea?
Ndio, kulikuwa na ndugu zetu lakini sasa hatujui wako mazingira Wakati huo hamna simu.
Na hamna simu wakati huo. Okay.
Tukafika pale sisi tukafika tukaona ndio mji wa Makongolosi, tukauliza hapa ni wapi, wakasema hapa bwana mko Makongolosi na kituo cha polisi ndio hicho. Ikabidi sisi tujitambulishe kwanza kituo cha polisi. Saa 2.
Ya, na ndio mahali salama.
Tukasema bwana sisi tumetoka Iringa tunawatafuta ndugu zetu wanaitwa kina fulani kina fulani. Wanaishi mtaa gani hatujui.
Hatujui. Okay.
Lakini tunaambiwa ndugu zetu wako hapa. Kwa hiyo ndio tumekuja. Wakasema sasa zungukeni humu sokoni, tafuteni humu sokoni.
Okay.
Mkishindwa mkifeli, mtakuja hapa mtalala hapa. Tukasema Makongolosi tukasema safi.
Makongolosi.
Wakati huo ni vijana tu. Sasa pale wakati ule wa ujana tulikuwa tunavuta sigara na nini. Kwa hiyo sigara ndio zilizotusaidia.
Okay.
Unaona? Kwa hiyo tulivyozunguka tukampata mtu mmoja akasema bwana wale watu kuna watu fulani wao wanapatikana shimoni kule shimoni. Tukasema shimoni gani? Sasa tunajiuliza, akasema kuna shimoni kubwa na shimoni ndogo.
Okay.
Sasa sisi tukasema tukachukulia neno shimoni. Tukasema bwana sasa tunaomba utupeleke. Jamaa kawa na sita sita. Katika kumchukua yule jamaa ile atupeleke, tulimpa pakiti moja ya sigara.
Ya sigara.
Ilikuwa shilingi 20.
Okay.
Tukampa pakiti moja tukasema bwana tupeleke hiyo shimoni. Kweli atupeleka kule shimoni tukakutana na jamaa ambaye tena ni muwanji tu wa huku uwanji huku Mbeya huku alafu milimani huku.
Okay.
Akasema nyinyi, tukasema tunataka dada yako. Dada yake alikuwa anaishi, amewahi kuishi Kilolo.
Ah, okay.
Ikabidi pale sasa ndio akasema subirini hapa hapa. Yule dada akaja, basi anaitwa Maneti, basi akatupokea akasema wao wao wao. Basi tukawa tumefika. Akasema kaka zenu ndio wapo, lakini sielewi wanaishi mtaa gani.
Aha.
Ila huwa nasikia wanaishi mtaa wa Bwawani, kwa hiyo tutatafuta kesho tutawapata.
Aha, okay.
Kwa
Alafu ikawa mkaja mkawatafuta mkawapata.
Tulikuja tukawatafuta mpaka saa 6 hivi ndio tukawapata, wametoka makazini, basi ndio tukawa tumefika.
Aha, alafu mkapata na nyie kazi sasa.
Sasa pale ndio tukaanza kuungana nao kwa kikazi za uchimbaji.
Mlipata madini sasa? Kule ni dhahabu au ni madini gani?
Ilikuwa ni dhahabu.
Okay.
Yaani kwa awamu zile za mwanzo tulikuwa tunatamani sana kwa sababu tuliona watu kule kama wanafanya kazi kiuvivu uvivu.
Okay.
Tukafikiri sisi sasa tukienda pale kama dhahabu inapatikana hapa, sisi tupige shimo kubwa ili kusudi tutoke na dhahabu tuondoke turudi zetu.
kubwa
Iringa.
Okay.
Kumbe dhahabu inaenda kwa mikondo.
Ehe.
Kwa jamaa tulikuta wanapiga vishimo vidogo tu. Sisi tukapiga shimo kubwa.
Bila kujalisha kuna mkondo au Okay.
Hatujui. Watu tulipopiga shimo kubwa tulipiga kama hapa mpaka kwa yule kijana mpaka hapa tukakata kama tukapiga siku kama 4 hivi.
Ehe.
Tukapiga tukatoa ule mchanga tukapata tukachuja kwenye maji tukapata shilingi 700.
Shimo kubwa namna hiyo.
Shimo kubwa watu tumevuja jasho, tunakuwa na ugali kule ni dona. Dona kwa maharage.
Okay.
Wakati huo sisi hatujazoea, kuna mafuta ya mawese.
Okay.
Mwenzangu akaugua homa pale pale. Alivyougua homa mwenzangu akasema bwana mimi lazima nirudi Iringa kwa sababu hii homa naona sio
Kwa mzungu mliaga kwanza, mtarudije sasa?
Kwa nani?
Au mlitoroka yule bosi wa huko?
Kwa Mwarabu.
Kwa Mwarabu.
Tulimdanganya tu, mimi nitumia kwamba bwana mimi nauguza mama yangu anaumwa yuko hospitalini, nataka niende mara moja nikamuone afu nitarugeuza.
Nikamuona afu nitarudi. Okay.
Lakini sikurudi. Kwa hiyo ikawa ndio hivyo. Na mwenzangu sijui alitumia tekno ipi.
Kwa hiyo aha, kwa hiyo sasa kule mlikaa muda gani Chunya?
Mwenzangu aliondoka muda baada ya kuugua, basi nimchangia ile shilingi 700, nimchangia 200, akawa narudi Iringa.
Okay.
Kwamba aje ajiuguze.
Alafu
Alikuwa na nauli kidogo na yeye mfukoni. Kwa hiyo mimi nikabaki kule, nikaendelea kubaki mpaka mwezi wa 5 hivi, na mimi nikaugua malaria.
aha.
Maana kule kuna umbu na ndorobo wengi.
Pole.
Nikaugua malaria sana, mimi nikaugua kama miezi 3 hivi niko ndani tu.
Okay. Eh.
Baada ya kuja kupona, nimepigwa masindano nikapona, basi nikaendelea na nikaona sina namna tena ya kurudi Iringa kwa sababu sina nauli, sina chance, nimeugua, hela zimeniishia hapa, sina kitu.
Eh.
Kwa hiyo ikabidi pale sasa nikubaliane na mazingira yaliyopo. Nikaendelea kuchapa kazi tu nilivyopona.
Okay.
Nimefanya kazi toka mwaka 88 hiyo mpaka mwaka 89 niletewa taarifa kwamba mama yangu anaumwa.
Aha.
89 hiyo nikabidi nigeuze nirudi Kilolo.
Okay.
Nilivyorudi Kilolo kuja kumuguza mama toka mwezi wa pili mpaka mwezi ilikuwa 89 mwezi wa kwanza napigiwa kati ya tarehe za 28 hivi.
Okay.
Wakati ananiletea taarifa.
Mlikuwa mnapigiwa kwa staili gani? Walikuwa wanaleta,
Aliniletea taarifa tu jamaa yetu alikuwa amekuja Iringa.
kwa hiyo inabidi mtu asafiri kwa sababu simu hamna, taarifa zije kwa mdomo.
Ndio.
Barua kuandika
Itatumia muda mrefu, inatumia mwezi.
bora mtu atumwe mtu apeleke taarifa. Okay.
Basi pale nikaja nikamguza mama toka mwezi wa pili ule mpaka mwezi wa 5 mama akawa nafariki. Basi nikaona sasa huku Kilolo nitaishije, hakufai huku.
Eh.
Mama amefariki, baba sina, sasa ndugu wengine ndio wako Dar es Salaam, wengine wako Ifakara huko. Nikasema na mimi ngoja nikatafute.
Aha.
Nikarudi kule kule.
Chunya tena.
Nikarudi Chunya. Nikaendelea kutafuta maisha, nikasurvive mpaka mwaka 90. Nikaja nikabahatika nikapata hela nzuri nzuri.
Ehe, ya dhahabu sasa hiyo.
Ya dhahabu nipata miaka ile ilikuwa mwezi wa 10, mwezi wa 9 kwenye tarehe ngapi? Nikapata kama hela ile, nipata hela za wakati wa Rais Mwinyi.
Okay.
Nipata kama 95,000 kama na tano hivi.
95.
Nilikuwa nimechukulia kwenye mfuko wa kaki. Zile hela. Alafu na alafu wadogo zangu, wakaka zangu wale wamenisindikiza kama boss.
Awe hiyo sio 900,000 tu, hiyo ni zaidi. Ah.
Unaona?
Okay, okay.
Wakasema vipi utaenda tutatuacha hii? Nikasema nitawaachaje wakati nyinyi mmenipokea mmenilea, hizi hela ni zetu wote sisi.
Aha.
Kaendeleza vibiashara vidogo vidogo huku mimi naendelea kusurvive kuchimba. Nikaachia kaka zangu nikasema kama naendelea na biashara ya kuuza nyanya, karanga hapa nyinyi endelezeni. Mimi nikaendelea kuchimba.
Kuchimba.
Basi imefika mahala mpaka mwaka 90, 91, 92 basi nikaona braza wangu aliyenifuata anataka kuoa.
Aha.
Ile ile hela nikasema chukua peleka posa, kaoa basi. Kaendelea na maisha.
Okay. Okay.
Sisi tukaenda tuishi kama jamii.
Aha. Kwa kaka yako anataka kuoa unamchangia.
Unamchangia. Kwa hiyo baada ya hapo basi na mimi nilifikia hatua nikasema na mimi sasa yafaa nini kama si nipate mchumba wa huku huku, kwa sababu nikisema niende nikaolee Iringa kwanza kule sasa hivi ndugu wengi hawapo.
Okay. Aha. Okay.
Kwa hiyo bora niolee huku Chunya.
Chunya.
Kwa hiyo nikampata mpenzi wangu wa kuishi naye, basi Nikaolea kule kule.
Ukaolea kule kule? Okay.
Nilivyooa basi na mimi nikatafuta nyumba nikapanga nikaendelea kuishi. Baada ya hapo mwaka kama 93 hivi 94 nimeenda Msumbiji huko nikapiga piga viela, basi na mimi nikaja nikajenga kibanda kangu basi Chunya huko huko nikaendelea kuishi na mke wangu.
Chunya huko huko bado.
93 nikapata mtoto wa kwanza, 94, 95 tena nikapata watoto wawili, Kulwa na Doto. Kwa hiyo baada ya hapo mwaka nimekaa tena mpaka 99 nikapata mtoto wa tatu sasa wa kiume.
Wanne wewe.
Manake wanne.
Wanne kwa sababu
wale wengine mapacha ndio.
Sawa.
Basi 99 ile
2000 na
99 ile nimekaa pale miaka kama miwili hivi. Nikawa naona yale maisha watoto hao wanatakiwa, huyu wa kwanza anatakiwa aanze chekechea.
Okay.
Nikaona maisha ya Chunya kule mtoto hawezi kusoma, sababu akifikia darasa la kwanza tu anaingia machimboni.
Anaingia machimboni.
Hawezi kuingia shule.
Okay.
Hawezi kuvumilia kwa sababu watoto wanapotelea kwenye machimbo.
Wanataka hela na wenyewe mzee.
Wanatafuta hela. Kwa hiyo 2001 nikaona bora nikapiga wazo nikasema kwa nini sirudi nyumbani? Nikawa na tafakari, kwani nyumbani kule sasa roho zikawa zinapingana, urudi nyumbani kufanya nini wakati wewe kule utaanzeje maisha wakati uliondoka muda mrefu na hakuna ndugu wa kupokea wala nani.